Za asubuhi Tukae.
Salama tu, kwema.
Kwema, kumekucha.
Kumekucha ndugu yangu na makucha yake.
Vipi uko dubu, ushafungua?
Ah, kuna kijana yuko huko anafunga funga, yuko na Abilah na Cholo.
Ngoja nikae mteja wa kwanza nijaribu bahati.
Hela yangu yenyewe ngama, ngoja nikajichitua hivyo hivyo.
Isije ikawa hela kula hiyo mama Duchu.
Hey.
Ah.
Huyo Duchu atakula kwa shangazi yake huko.
Na wewe baba Duchu je?
Kwani wewe somo yangu unanifuatilia hivyo? Wewe vipi wewe?
Nyie lumbaneni, mimi ngoja niwahi huko, bahati yangu chezea.
We dada, ndugu yangu biashara ishaanza huko. We dada, biashara ishaanza nyuma huko.
Habari basi.
Hivi wewe naye usiotulia ndani ni nini hasa kila siku kiguna njia?
Huyo nani unaongea naye?
Si huyo Venelanda Nyamitege. Dada, huyu mtoto kila kukicha kiguna njia, kila kukicha kiguna njia. Wakati muda sio mrefu anaolewa. Ai!
Tena leo tumuulize mzee Kikala. Sie tukavamiwa sie kwa kweli.
Jamani, kwema?
Kwema.
Vipi dubu, uko tayari?
Nenda uwani huko. Ah, ili dubu tutaona mengi.
Naona biashara imejipa huko eh? Huyo aloingia vizuri hajanichanganyia ni nani?
Dada, huu si sesi wa mtoto wa mzee Mkolopa. Naomba nirudie.
Twende.
Mkolopa eh? Mkolopa msolopa.
Mkolopa, Mkolopa.
Mkolopa.
Okay.
Twende, huyu si sesi action.
Dada na wewe huu si sesi mtoto wa mzee Mkolopa. Na kapauka dada. Yaani amepauka hatari. Yaani huyu toka alivyotoa mimba mwili wake haujarudi kabisa. Yuko yayu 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 yayu.
Watapicha wengi mbona mwaka huu?
Kwa ule mwili jamani.
Kwa ule mwili jamani, iko sawa.
Ishia kwenye kupauka tu.
Njoo niwaambie sesi alikuwa ni nani.
Kwa hiyo sisi alikuwa shida masamba.
Kama alikuwa shida masamba.
Wewe unaweza kuta alikuwa mnene zaidi hapo ni sawa.
Lakini baba yake sasa sio baba Agata.
Mtoto wa nani wa mama Agata yule.